Nikufunze dhima ya fasihi simulizi. Tulisema fasihi simulizi ni gani? Inayowasilishwa kwa mdomo, si ndio? Na inahifadhiwa kwenye nini? Akili. Na kisha fasihi andishi inaandikwa, si ndio? Na inahifadhiwa wapi? Akilini, si ndio? Kwa hivyo leo tunaangalia umuhimu wa fasihi simulizi. Umuhimu ni sawa na dhima. Ukisikia dhima, ukisikia umuhimu, ukisikia madhumuni, majukumu ya fasihi simulizi ni kitu kimoja. Kwa hivyo fasihi simulizi ina faida zipi? Kwanza, jioni wakati ambapo labda babu anakutolea hadithi au anawategea vitendawili, inakozi vile vitendawili vinakufurahisha. Ukijibu mnafurahia pale, na ukifurahia pale unaweza kufanya nini? Unafurahia na hivyo unaweza kupumzika, unapumzika baada ya shughuli za siku nzima. Wakati mwingine pia wakati unaimba, kwa nini watu wanapenda kuimba? Ndio ufurahie, si unafurahia? Hata wakati unaimba pale kwenye chumba cha mankuli naona unafurahia. Pili, umuhimu wa fasihi simulizi ni uhifadhi historia. Unahifadhi historia, yani historia ni mambo ambayo yalitokea awali, si ndio? Kwa hivyo, kwa sababu fasihi simulizi inapokezwa kwa mdomo, inapitishwa kwa mdomo kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa mfano sasa kizazi, kuna kile kizazi cha wazazi wako, kuna kizazi cha babu, si ndio? Kwa hivyo inapokezwa hivyo, kwa sababu inapokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, historia ya jamii inaweza kupokezwa. Unaweza kujua methali za jamii yenu. Wakati babu anakupa mawaidha na anachopeka methali pale ya lugha yako ya asili. Pia fasihi simulizi hukuza uwezo wa kufikiri na kudadisi. Kukuza ni kule kuotesha, kuotesha. Unaona kitu kinaendelea au kitu kinaendelea. Inakuwezesha kufikiria, unafikiria kama wakati ambapo tunaambiwa tufumbe mafumbo. Si lazima ufikirie ndio uweze kupata jibu. Kwa hivyo inaendeleza ule uwezo wako wa kufikiria na kuweza kung'amua mambo. Kule kudadisi ni kuchunguza chunguza mambo. Kwa mfano ili uweze kupata jawabu, tuseme jawabu la kitendawili, unaangalia mazingira yako. Unaangalia mazingira, unafikiria ndio uweze kupata jibu. Pia umuhimu mwingine wa fasihi simulizi huwa ni nguzo ya kuunganisha watu. Watu wanakuja pamoja. Kama sasa hapa wakati ingekuwa hapa ni nyumbani kwetu, jioni tunakuja pamoja ili tuweze kusikiza hadithi ya babu, si ndio? Tunakuja jioni ili tuweze kutega na kutegua vitendawili. Hata utaangalia watu wanakuja pamoja kusikiza soga ya mtu. Kwa hivyo inaunganisha watu, kwa sababu lazima mje pamoja, lazima muwe na uhusiano mzuri ndio muweze kutegeana na kutegua vitendawili. Pia ukuza lugha. Nimekwambia kukuza ni kufanya nini? Kuotesha, si ndio? Ni kuendeleza. Kwa hivyo inaendeleza lugha kwa sababu wanajamii wanaopata uwezo wa kuweza kuwasiliana kwa kutumia lugha. Unaweza kuwasiliana. Kuna watu ambao wakikutambia hadithi, hata wewe mwenyewe unafurahia. Kwa sababu wanajua lugha na wanaweza kuimudu. Mtu anakuelezea mpaka unafuatilia vizuri vizuri kwa makini. Pia dhima ya fasihi simulizi ni kuwa ukuza uzalendo. Yaani wakati ambapo unashiriki katika tuseme miviga ya jado au na pale kwenye wanajamii unahusika katika harusi. Harusi nyingi zinaanza wakati ambapo familia hizi mbili zinakutana. Si watu wa wanaimba. Sijasema ile ya kanisani, si kule vijijini kwanza tunaanza na harusi ya kule vijijini. Na kule vijijini ili harusi itendeke lazima Watu washiriki na kufanya mambo ambayo jamii yao inahitajika. Kwa mfano, iwapo kuna harusi, lazima bwana harusi, upande wa bwana harusi ulete nini? Mahari, si ndio? Na mahari inaletwa, kwa mfano unaleta nini? Mbuzi, ng'ombe, samaki vizuri. Unaona kwa wanaleta samaki, sisi tunaleta ndizi, tunaleta nini? Miwa, tunaleta asali. Vizuri, zote tunaleta. Kwa hivyo inalingana na jamii, si ndio? Kwa hivyo una uzalendo wa jamii yako, unaionea fahari jamii yako. Kwa mfano ukiangalia jamii ya Wakamba, lazima wakati ambapo mnakuja kuleta mahari mlete uji, si ndio? Lazima mlete uji. Watu uji unaletwa kwenye, sasa utajuaje we ni mtoto jamani, nakwambia uji unaletwa ndani ya nini? Unakuja kupika, si unakuja kupika kule? Na watu lazima pia wanywe uji. Kwanza siku hizi uji unaletwa kwenye mitungi. Ukiangalia jamii ya Waluo, lazima samaki wawe pale, si ndio? Wengi. Juzi juzi hivi nilikwenda, samaki walikuwa we si kamongo we, samaki wale wakubwa wewe. Pia kamongo ni nzuri. Ukipikiwa na yule mtu anajua kupika, si ndio? Kwa nini unamwangalia Fidel? Kwa nini unamwangalia? Kwa nini watu wanaangalia Fidel? Afadhali ufanye urafiki na Fidel ndio uweze kuonja, Wakati mzazi wake atakuja ndio uende kwao ukajaribu, ha? Ujue namna ambavyo inapaswa kupikwa ndio inaliwa, si ndio? Ukiangalia kuna sehemu zingine kama watu wa Uganda, jamii za Uganda, nimeshaenda moja ya Uganda. Hata ndizi na lazima kuwe na pombe ya ile ya kienyeji, lazima inanywewa na kila mtu. Kwa hivyo unaonea fahari, unakuwa uzalendo, Mtu anasema ile yake ya Kikamba nyinyi. We. Pia umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kuwa ukuza ubunifu. Unakuwa unabuni, unaweza ili uwe mtambaji bora. Mtambaji bora si yule anatamba hadithi. Lazima kila wakati unaweza kuitamba hadithi upya kulingana na hadhira yako. Hadhira yako si ni wale wanasikiliza. Iwapo ni watoto, utakuwa wakati wote unakaa kidogo unawaimbia wimbo, si ndio? Unawaambia warudie, kuna sauti ya simba unawaambia warudie, si ni watoto wadogo? Iwapo ni kizazi kama wewe cha vijana, unazungumza kwa kifupi, hadithi inakuwa ni fupi na inaeleweka kwa urahisi, kwa sababu kizazi hiki kinapenda mambo ya haraka haraka bila kuchoka. Na iwapo lakini anatambia watu ambao ni wazee, hadithi ambayo ingemchukua dakika 20 anaitamba kwa masaa 2. Wale wazee unaelezea kitu, unaelezea, si ndio? Na unachopeka pale meza. Kwa hivyo lazima uwe mbunifu. Pia fasihi simulizi huwasaidia wanajamii kuielewa historia yao. Kwa mfano, kuna masimulizi ya shujaa au kuna hadithi za shujaa. Kuna shujaa mbalimbali katika jamii zetu. Na shujaa hawa, wakati hadithi hizi zinatambwa, unajua kuhusu shujaa. Tutasoma kuhusu Fumo Liongo wa Uswahilini. Kwa hivyo utaweza kujua historia, kuelewa historia ya jamii yako. Wakati tutasoma hizo hadithi, tutasoma ama nitakutambia zote tu. Pia fasihi simulizi huadilisha. Kuadilisha nilikuambia ni vipi? Kuadilisha ni pale ambapo inakusihi wewe usifanye nini? Matendo mabaya. Inakukanya dhidi ya kufanya matendo mabaya na inakwambia ufanye matendo ambayo ni mazuri. Kwa mfano, kuna kuwa pale kuna muhusika katika hadithi ambaye muhusika huyu tunamuita ni asidi au mui, ni ule muhusika mbaya. Kisha kuna yule muhusika ambaye ni mzuri, ambaye ni wa kutukuzwa, anaitwa nguli. Kwa hivyo kupitia hadithi kama ile na pia methali unaweza kuadilisha, inakupa wewe inakupa maadili ambayo yanafaa. Unapaswa kuwa mvumilivu, unapaswa kuwa mwenye heshima. Maadili haya yanapitishwa. Pia utambulisha kila jamii na utamaduni wake. Wakati tutasoma kuhusu au tutaangalia visasili, vinaelezea kuhusu asili mbalimbali katika jamii. Utaweza kujua huu ni utamaduni au ni desturi za jamii hii kulingana Na miviga ambayo tutasoma au wimbo ambao tutauimba. Kwa hivyo kuna hoja zaidi. Pia utapata kuwa fasihi simulizi huelekeza, yani inakuwa mwongozo wa jinsi ya kusuluhisha baadhi ya mambo katika jamii, matatizo, iwapo una changamoto, namna ya kusuluhisha.